Nikawa mbunge niliyechaguliwa kwa kura nyingi kuliko wote Tanzania. 2020 walibutua. 2025 tunaenda Mbeya kuwa kutengeneza mbunge aliyeshinda kwa kura nyingi kuliko wote Afrika, sio Tanzania tu ndugu zangu, sio Tanzania tu ndugu zangu, Afrika tunaenda kutengeneza ushindi utakaoongoza Afrika ndugu zangu. Kwa nini nasema Mbeya tunashinda?
Kuna shida kubwa.
Mbeya sisi, Mbeya mjini tunavyo vitu vya kujivunia. Hatutakuja na vitu vipya, hatuji na ahadi mpya. Sisi tunarudi ili tumalizie, tuendelee na pale tulipoishia. Hali yetu ilikuwa nzuri katika ile miaka 10 kuliko sasa ndugu zangu. Sisi Chadema tumechukua uongozi wa jimbo la Mbeya mjini mwaka 2010, hili jiji likiwa vululu vululu kabisa, kuanzia miundombinu ya barabara mpaka ya umeme mpaka kila kitu ndugu zangu. Tumekuja Mbeya, barabara za jiji zima zilikuwa kilomita 9, hazizidi kilomita 10. Tukasema tutajenga barabara. Ajenda yangu ya kwanza 2010, mliokuwepo mnajua, maana yake unajua kuna wageni pia. Hao wageni inabidi tuwaelimishe. Hao wageni wanaokuja wanasema tutamwachaje rais wa dunia? Sisi hatutaki rais wa dunia, tunataka mbunge wa Mbeya mjini ambaye atawasemea wana Mbeya mjini ndugu zangu. Kwa hiyo kuna wageni hawajui tulikotoka. Toka uhuru CCM wametawala jimbo hili mpaka angalau mwaka 95 akaingia mzee wetu Mwaiseje kwa miaka 5 alafu akatoka. Kwa hiyo mpaka kufikia 2010 CCM walikuwa wametawala hapa kwa miaka takribani 50, wametujengea barabara kilomita 9. Sisi tumeingia mwaka 2010 mpaka 2020 walipotutoa kwa mtoto wa bunduki. Maana sisi hatukushindwa, maana sisi hatukustaafu. Kuna watu nikipita misibani wanasema tunaona mbunge mstaafu hapa, tunaomba naye aje kusalimia. Mimi nikisema nawaambia jamani, mimi sikustaafu, walinipora ushindi na Mbeya nzima inajua. Mimi sikustaafu. Peoples 2010 tulikuta barabara kilomita 9, tumeondoka 2020 tumeacha barabara zaidi ya kilomita 90 za lami kwenye jiji la Mbeya. Wanaojua wanajua. Nenda kuanzia hii block T, nenda Iyela kulikuwa hakuna lami. Nenda Isyesye kulikuwa hakuna lami. Nenda Itua kulikuwa hakuna lami. Tuliposema kwamba hatutakubali Mbeya tuitwe jiji wakati barabara zetu zina maandaki, wao wa CCM walisema kwamba mkimchagua Sugu wa Chadema hazitajengwa barabara. Mimi nikarudi nikawaambia mkinichagua nitaenda kusimamia, kwa sababu hata kama nitakuwa peke yangu nitakuwa kama panya anayeenda kulinda paka wasile gunia la mahindi. Watu wa Mungu mkanichagua, nikaenda Dodoma nikasimamia barabara zikajengwa kwa kasi, na sio tu barabara, pamoja na taa za barabarani zikawekwa. Zilipojengwa taa, zilipojengwa barabara, wakarudi na jipya, wakasema sio barabara zake hizo, ni za World Bank. Mnakumbuka tulichojibu? Tuliwaambia iwe za CRDB Bank, iwe za NMB Bank, iwe za World Bank, ziwe za SACCOS, hata kama zingekuwa ni barabara za vikoba. Tulisema Mbeya barabara lazima zijengwe na zimejengwa. Tunaendelea mbele kuangalia mambo mengine, tukahamia kwenye umeme, miundombinu ya umeme. Tumeingia sisi hapa, kuna kata zilizokuwa zinaitwa za pembezoni, zilikuwa hazina umeme na zilikuwa wanazitreat kama vijijini. Mimi nikasema na wenzangu kwenye Chadema tukasema kama Mbeya ni jiji, basi kote kunatakiwa kuwake taa.
Peleka nguzo za umeme Iziwa mpaka Itagano mpaka Itende, mpaka leo hakuna kata ambayo haijafikiwa na nguzo zile, labda wao washindwe kuzipeleka sasa kwenye mitaa, lakini kwenye kata sisi tulishapeleka umeme. Barabara tulitandika lami, zilizokuwa zinahitaji kifusi tulipeleka kifusi. Kulikuwa na jamaa zangu kule Iziwa, maana mimi mwana wapi pia bwana wapi kule Iziwa tulipokwenda tukawaambia tutajenga barabara, wakasema mheshimiwa, itawezekanaje hii barabara unayoiona? Walilima wazee wetu kwa mikono, huku hata ufanyaje huku hawataki, hawawezi kuja kutuletea barabara. Mimi nikamwambia wataleta barabara, wataki wasitaki. Tumeingia mwaka wa kwanza, wa pili, napokea simu kutoka Iziwa, mheshimiwa, tumeona dude kubwa huko njano wameleta, sijui ni jenereta. Naambia greda hilo ndugu zangu, sio jenereta hilo, ni greda limekuja kulima barabara. Tukalima ile barabara na tunaenda kuweka lami ile barabara. Peoples. Lakini tumefanya mambo mengi. Nenda kwenye afya, tumejenga vituo vya afya kuanzia Iyunga mpaka Itezi. Kuna ile kituo cha afya kikubwa sana cha kisasa Itezi pale, ukipita hata barabarani unakiona. Nenda pale utakuta jina letu. Milioni 10 ya kwanza ya ujenzi wa pale tulipeleka sisi. Nenda Iyunga, nenda Tembe la Mwasanga, kote tulikwenda na kuhakikisha tunasukuma masuala ya afya. Ndugu zangu, kimkoa, kikanda, tumeingia hapa hospitali ya rufaa haina CT scan, haina vipimo vya kisasa. Kazi yetu ilikuwa kuchangishana, kazi yetu ilikuwa kuchangishana kwenda Ikonda, kuchangishana kwenda Peramiho, kuchangishana kwenda Muhimbili, eti kufuata CT scan. 2015 wakati nagombea nikawaambia iwapo hatutapata mashine za CT scan pale rufaa, mimi nisingekuja kuomba tena kura kwenu, kwa sababu kazi ingekuwa ngumu sana kila siku kusafirishana kwenda Ikonda, wakati tunaweza tukapambana tukapata mashine pale. Uchaguzi ukapita, nikaingia. Nilipoingia kwa bahati nzuri akachaguliwa, akateuliwa Dr. Mpoki Homeboy, akateuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara. Alipofika Dodoma tu nilimdaka juu kwa juu, nikamwambia brother, umekuwa sasa katibu mkuu afya, tuna changamoto Mbeya na wewe ni homeboy, usilete kabisa mambo ya kidwanzi safari. Tunataka maabara ya radiolojia rufaa, lakini pia nikamwambia hospitali ya wazazi Meta, hospitali ya wazazi Meta imejengwa mwaka 1957. Wakati huo jiji la Mbeya wanakaa watu 10,000, sijui watu 20,000. Leo hii ni jiji kubwa lina watu malaki karibu milioni. Hospitali iko vile vile, tunaomba iongezwe. Dr. Mpoki akaniambia, mwanangu, umeniambia vitu vya maana, we tulia, naenda kufanya mambo. Akatupigia kitu pale, na hospitali ya Meta mnaona jengo pale limenyanyuka linang'aa kabisa. Makofi kwa Dr. Mpoki homeboy, alifanya kazi nzuri sana. Makofi kwa Dr. Mpoki. Ingawa ilimkosti kidogo, ilimkosti kidogo. Baada ya kuanza ule mchakato wakamchomoa, wakampeleka ubalozini. Nikamlilia sana bungeni, nikasema kuliko kumpeleka ubalozini afadhali mngemletaje wewe mkuu wa mkoa wa Mbeya. Chalamila akanimaindi sana, lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli. Mpoki ametufanyia vitu vikubwa sana kwenye afya, kwa jengo lile la radiolojia pale rufaa mnaliona, lakini pia upanuzi wa hospitali ya wazazi wa Meta. Sasa hivi pale kutakuwa na grade. Ile hospitali wanakuja watu mpaka kutoka Kongo, wanakuja watu kutoka Zambia, wanakuja watu kutoka pande za Malawi kuja kutibiwa pale, lakini ni wale wa chini. Lakini kwa jengo lile la kisasa na wodi zile za kisasa, tunatarajia sasa hivi hata wale matajiri wa maeneo hayo ya karibu watakuja kutibiwa pale, watakaa kwenye wodi zetu, watalipa dola na dola zitaanza kuzunguka katika jiji la Mbeya pia. Peoples.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.